Yu Wapi? Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Malia. Kipindi hiki cha Yu Wapi kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu au jamaa za waliopotea wanafika hapa ITV na kuleta taarifa za jamaa zao waliopotea baada ya kupita katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote anayetozwa ndugu au jamaa ya alipotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa vitu ambavyo ndugu anapaswa kuwa navyo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, picha, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaji wakati anapotea.
Kwa jina naitwa Esther James, mkazi wa Musoma, wilaya ya Bunda mjini. Nimepotelewa na mwanangu anayeitwa Anastasia Hamisi mwenye umri wa miaka 19. Mwanangu ana changamoto ya afya ya akili. Amepotea tarehe 7 mwezi wa 9 2024 majira ya saa 4 asubuhi akiwa kanisani kwenye maombezi. Alikuwa amevaa turakasuti, suruali bluu bahari pamoja na t-shirt ya bluu bahari yenye mpauko. Amepotea akiwa ametoka kanisani kuelekea chooni akiwa amesindikizwa na mwenzie. Hapo ndipo alipomponyoka akawa amempotea. Tumejaribu kumtafuta hatukuweza kumpata. Kwa yeyote atakayemuona apige simu namba 0753 39 70 97 au aripoti kituo cha polisi kilicho karibu naye.
Naitwa Mohamed Ali, natokea Bangulo, kata ya Pugu Station. Nimepotelewa na mtoto wa kakaangu anaitwa Yasri Hassan Kishimbo, ana umri wa miaka 13. Amepotea tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024. Alienda madrasa na kurudi tena. Watakaomuona apige simu 0686 98 16 94 au atoe taarifa katika kituo cha polisi cha karibu.
Kwa majina naitwa Regina John, natokea Tabata Barakuda. Nimezaliwa na mtoto anaitwa Imani Asmani, ana umri wa miaka 12, anasoma shule ya msingi Bunge darasa la 6. Amepotea tarehe 31 mwezi wa 7 2024. Alikuwa tu nyumbani, mimi sikuwepo. Nikapigiwa simu, nilikuwa kazini kwangu, kuna mdogo wake alikuwa shuleni, nikapigiwa simu nikaambiwa hamna mtu wa kumpokea mtoto. Mimi nikasema kaka yake yupo nyumbani. Wakaenda kumuita, wakasema mbona hayupo, nikasema atakuwa labda amelala usingizi. Baadaye wakanipigia tena simu wakasema amerudi. Nikamwambia naomba niongee naye kwenye simu, nikaongea naye, nikamwambia Imani ulikuwa wapi? Akanambia mama nilikuwa msalani. Nikamwambia haya, muangalie mtoto. Kweli akampokea mtoto, akamuogesha, akampa chakula akala. Baada ya hapo sasa ndio akawa ametoweka. Haikujulikana ameelekea wapi. Kwa atakaye muona apige simu kwenye namba 0673 61 18 12 au namba 0685 85 40 81. Au atoe taarifa kituo cha polisi cha karibu.
Mwisho wa kipindi cha Yu Wapi. Naitwa Anna Malia, nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye huwapigia simu za kitapeli kuomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Kipindi hiki cha Yu Wapi kinapatikana kwenye mitandao ya kijamii ya ITV, YouTube, Facebook, Instagram. Tembelea ITV Tanzania.